Swala la usafi wa mazingira ni jumuishi, kwani sehemu kubwa ya ekolojia huathiriwa na mfumo usio rafiki wa utupaji taka baharini ama katika fukwe za bahari. Fukwe nyingi zimekuwa sio rafiki kwa watu kupumzika na hata kwa watoto kwenda kucheza, kwa kuwa zimekosa matunzo kwa kuzingirwa na mrundikano wa taka. Katika kuunga mkono juhudi za serikali na wadau wa mazingira juu ya utunzaji wa mazingira, taasisi isiyo ya kiserikali ya Human Dignity and Environmental Care Foundation imejiwekea utaratibu wa kufanya usafi katika fukwe za Bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
Naitwa Sara Pima na ni mwanzilishi wa taasisi inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation HUDEFO. Tupo hapa leo fukwe Msasani. Kama ada huwa tunafanyaga usafi wa fukwe kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tuliacha hapo miezi 3 kwa sababu ya corona, lakini sisi ni wadau wa mazingira tukishirikiana na wadau wengine kama Forum CC, TCCII, Jielimishe Kwanza, wanafunzi kutoka university mbalimbali, wakazi wa hapa wanaokaa karibu na fukwe, pia na wavuvi na serikali ya mtaa ya Kawe katika kufanikisha usafi wa fukwe hii. Kama mnavyoona, fukwe leo ni chafu na tunajitahidi sana kusafisha, na tunatamani sana kila mwananchi, kila mtu yoyote ajue jukumu lake la kufanya usafi katika fukwe. Ni watu wengi sana tumezoea kwenda kwenye fukwe mbalimbali, lakini je, ni wangapi wanaenda kuzisafisha? Tukiziacha hivi ni nani atakuwa anazisafisha? Na mwisho wa siku tutaenda wapi? Kama tunavyojua fukwe ni sehemu ya utalii, ni sehemu ya kupumzika, ni sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kila mtu ana uhitaji nayo, na uhitaji unaweza ukawa binafsi, lakini pia kwa afya ni sehemu ambayo ukikimbia unajisikia fresh. Kwa hiyo tunaomba kila mtu agundue umuhimu wa kusafisha fukwe hizi na kuzitunza. Kama tunavyojua kuna uchafu mbalimbali, kuna taka hatarishi. Wakati tunafanya sorting ya uchafu ambao unapatikana katika fukwe, kila tukija tunafanya sorting na tutakuwa na ripoti baadaye kabisa ya mwaka ambayo inaonyesha ni uchafu gani, lakini tunakuta kuna sindano, kuna machupa, kuna chupa nyingi za plastiki, kuna mifuko, kuna viatu. Lakini vyanzo ni nani? Vyanzo ni binadamu, na binadamu ndio sisi. Kwa hiyo sisi ndio jukumu letu, na vyanzi tu watu wanaokuja huku fukwe vinaanzia kuanzia makazi na sehemu ambazo tunaishi. Watu wengi wamekuwa wakitupa uchafu kwenye mifereji, wakitupa uchafu ovyo sehemu mbalimbali. Hizo ndio ikija mvua, maji yakija kizisomba ndio zinaishia sehemu kama hizi na kuleta athari kwa viumbe ambavyo vipo majini, athari ya kiafya. Saa nyingine mtu huwezi kutembea kwenye fukwe ukiwa unajiamini, unaona utakanyaga chupa, utakanyaga uchafu ambao ni hatarishi. Kwa hiyo tunasisitiza wajibu wa kila mtu kuthamini fukwe na kuona anahusika moja kwa moja na kuzifanyia usafi. Tunavyoita hivi kuwa watu tujumuike pamoja kufanya usafi katika fukwe, basi wajitokeze ili kuleta mafanikio chanya na kufanya mazingira yetu yanakuwa masafi na kufanya fukwe zetu zinakuwa sehemu nzuri za kutembelea na viumbe wanakuwa sehemu nzuri za kuweza kuzaliana vizuri, kwa sababu tunajua kama plastiki ikienda iozi inatumia miaka zaidi ya 1000. Kuna diapers tunaziona mbalimbali. Diapers hizi zinatumia miaka 500 hadi 800. Kwa hiyo ni taka hatarishi ambazo zinaharibu viumbe. Tutakosa samaki, tutakosa sehemu nzuri za kukanyaga, tutakosa sehemu nzuri za kurefresh. Kwa hiyo sisi wote tunahusika na kila mtu achukue nafasi yake. Lakini kingine tunawakaribisha wadau private sector na watu binafsi wengine mbalimbali kushiriki pamoja nasi. Tunavyoambia watu wasitupe takataka, tuwekee miundombinu rafiki ya kusema usitupe takataka, basi kuna dustbin, kuna sehemu nzuri za kuweka mazingira mazuri, ili unapomwambia mtu asitupe ajue anatupia wapi. Hivyo basi tunawakaribisha wadau mbalimbali kushirikiana nasi na kuweza kuleta mafanikio na kusababisha fukwe ziwe sehemu salama na safi na zina mvuto ambao unatakiwa.
Ushiriki wa serikali unaridhisha, ila ameiomba kuongeza juhudi na kutia nguvu kwenye swala la usafi katika fukwe zetu.
Tukianzia katika ngazi ya serikali ya mtaa, kwa serikali ya mtaa mfano kama kwa huku huwa tunashirikiaga nao na wamekuwa wametoa ushirikiano na wamekuwa wametusikiliza. Manispaa ya Kinondoni kwa kweli tunashirikiana nao vizuri. Na NEMC tumekuwa tukiwaalika mara kwa mara. Kuna uzito fulani ambao bado upo na kuna vikwazo ambavyo tunaweza tukavipata, lakini NEMC tumekuwa tukiwaalika, wameweza kuja mara mbili, lakini tunahitaji ushirikiano wao uwe Mkubwa zaidi ili tuweze kufanikisha hili kwa pamoja. Lakini Baraza la Mazingira pia tumewaalika na ofisi ya makamu ya VPO pia tunawaalikaga katika shughuli kama hizi na nyinginezo. Na hapa binafsi tumewahi kualika na NEMC waliwahi kushiriki. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ushirikiano kama NEMC waliwahi kushiriki, lakini tunahitaji ushirikiano uwe mkubwa zaidi, uongezeke zaidi ili tuweze kufanikisha hili kwa pamoja, kwa sababu sisi kama taasisi ambao sio ya kiserikali hatuwezi peke yetu bila kuwa na vyombo kama hivi. Ni kweli kama NEMC wamejitokeza, manispaa ya Kinondoni wanashiriki, lakini tunahitaji ushirikiano wao uwe chanya zaidi, kwa sababu kama tunavyosema tulihitaji wavuvi washiriki, sisi tutaondoka, lakini ile ushiriki wa moja kwa moja wa watu kujua wanatakiwa wafanye usafi ni ushiriki wa kutoka ndani, lakini pia vyombo vya serikali vikiweka sheria fulani ambazo zitasaidia katika hata sera au katika kuboresha, itasaidia sana katika kusababisha mazingira yanakuwa safi, labda adhabu, labda kuweka mipango fulani. Kwa hiyo kuna mikakati ambayo itasaidia kuweka hizi fukwe zetu ziwe salama na nzuri kwa kutembelea.
Hamisi Muzehiri na Mawala ni mwakilishi kutoka taasisi ya Tanzania Cleanup and Conservation Initiative. Ameeleza ni namna gani uchafuzi wa mazingira unaweza kuwa hatari kwa hali ya hewa, viumbe vya majini, wakazi na hata watumiaji wa fukwe hizo.
Hamisi Mudhiri na Mawala ni mwakilishi kutoka katika taasisi ya TCCI, Tanzania Cleanup and Conservation Initiative. Niko hapa leo hii siku ya Jumamosi kwa ajili ya kufanya usafi eneo la beach. Kama tujuavyo, hakuna kiumbe yoyote ambaye anaweza kuishi maeneo ambayo si rafiki. Nikisema maeneo ambayo si rafiki, namaanisha kwamba kuanzia hali ya hewa pamoja na mazingira kwa ujumla. Hapa leo tukiangalia tumeshafanya usafi maeneo haya, lakini uchafu ambao tunakutana nao zaidi ni machupa ambayo yanakuwa usable, chupa za plastiki pamoja na chupa zile za vioo. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ili kuwaokoa watu ambao wanaishi maeneo haya, kwa sababu tunakutana na chupa ambazo zimevunjika. Kwa hiyo watu wanaofanya mazoezi maeneo haya zinaweza kuwaathiri kwa namna moja ama nyingine. Na ukiangalia uchafu ambao uko karibu na bahari, kuna viumbe hai ambavyo vinaishi katika bahari kama vile samaki na viumbe vingine. Kwa hiyo nao wanaweza wakaathirika kwa namna moja ama nyingine kupitia uchafu huo. Pia kuna watu wafanyakazi wa maeneo haya kama wavuvi, na ukiangalia upande kuna watu wanashuti kwaya. Nadhani kama maeneo haya yangekuwa machafu, sidhani kama ingekuwa rafiki leo kwa wao kuvutiwa katika kufanya kazi zao ili kuweza kuboresha zile kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo ningeomba zaidi serikali iweke hata utaratibu maalum kama ilivyokuwa mara ya kwanza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli aliweka utaratibu wa kwamba kila tarehe ya mwisho wa mwezi, amini Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kunakuwa na utaratibu wa kufanya usafi. Na mheshimiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda pia aliweka yeye kila Jumamosi. Kwa hiyo nadhani utaratibu ule ungeendelea zaidi hasa maeneo ya bichi, kwa sababu ndio maeneo ambayo wanayasahau watu. Wameshazoea kufanya usafi katika mazingira ya manyumbani, barabarani na sehemu nyingine, lakini sehemu za bichi imekuwa sahaulifu. Kwa hiyo tunaikumbusha serikali kwa namna moja ama nyingine, japokuwa inashiriki, lakini iongeze jitihada katika kuweka utaratibu maalum ambao kila mwananchi atakuwa anashiriki katika swala hili la usafi.
Liberata Kamawara yeye ni mwanzilishi wa Libe Green Innovation inayojihusisha na utunzaji wa mazingira pamoja na kuchakata plastiki kuhakikisha usafi wa mazingira yanayotuzunguka. Hapa ameamua kuungana na UDEFO kuhakikisha suala hilo linafanikiwa.
Kwa majina naitwa Liberata Kawamara ni okay. Kwa majina naitwa Liberata Kawamara, ni founder wa Libe Green Innovation ambayo inahusika na utunzaji wa mazingira na kuchakata plastiki kutengeneza vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kusaidia jamii kutunza mazingira. Kwa hiyo tumeungana moja kwa moja na UDEFO kama wadau wa mazingira kuhakikisha kwamba tunapunguza athari ambazo zinatokea fukweni. Kwa mfano kama mnavyoona kwamba kuna uchafu mwingi, huu uchafu unatoka sehemu mbalimbali. Sio kusema kwamba watu walioko hapa ndio wanachafua ile eneo, hapana. Ila uchafu unatoka sehemu mbalimbali, unaweza ukatoka hata Temeke ukaja huku, ni kwa sababu tu maji yanasafiri. Kwa hiyo ina maana kwamba tukija hapa tunasaidia kupunguza uchafu, sababu hii sio kama ni sustainable solution, hapana. Ila tunasaidia kupunguza uchafu kila baada ya mwezi, mwishoni mwa mwezi au katikati ya mwezi unaandaa beach clean up ambayo itasaidia kuunganisha wadau wote wa mazingira, lakini pia kuhakikisha kwamba tuna jamii inaona kwamba ni kitu gani kinatokea huko, sababu inawezekana wengine hawajawahi kufika beach kabisa. Kwa hiyo ina maana mtu akiona hivi inakuwa ni rahisi sana kwamba kumbe nikichafua nyumbani mazingira, ina maana kwamba moja kwa moja uchafu unaelekea wapi? Baharini. Kwa hiyo tumekuja hapa moja kwa moja kusupport, lakini kama wadau wa mazingira ambao ni vijana, tunapenda kazi zetu, ndio maana tuko hapa.
Uchafuzi wa fukwe unaweza kuharibu mazalia ya samaki na hata kusababisha kutoweka kwa baadhi ya aina za samaki na hata kukwamisha shughuli za utalii.
Kiukweli hatari ipo sana. Kwa mfano hata kama sio mazingira tu, lakini pia na wanyama wanaoishi baharini. Kwa mfano kama samaki watakula plastiki, ina maana utajikuta kwamba bahari inajaa uchafu kuliko samaki. Ina maana kwamba samaki watapungua kwa sababu mazalia moja kwa moja yatakuwa yanaungana kwenye. Kwa mfano tukichukulia kama plastiki yenyewe, kama plastiki yoyote ile, yani kitu chochote ambacho kimetengenezwa na materials ambayo ina microplastics. Hizo zote ina maana zinasababisha kwamba mazalia ya samaki yanashindwa kuendelea kwa sababu hakuna chakula kinachofidiwa ila wanafidi plastics. Ina maana wanashindwa kuzaliwa kwa wingi. Kwa hiyo kitu kama hicho inasababisha moja kwa moja kupungua kwa mazalia ya samaki, lakini pia uchafuzi wa fukwe. Ina maana kama utalii hakuna mtu atakayetaka kuja sehemu chafu. Ina maana kwamba pia katika sekta ya utalii pia tunakuwa tumepunguza kiasi fulani cha watu kuja kutembelea fukwe, kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vinatokea. Kwa hiyo athari ya mazingira pia inasababisha athari nyingine kutokea ndani yake.
Nini kifanyike sasa?
Kifanyike ni kwamba ina baada ya kutake action, ina maana kwamba kila mtu anapaswa kuwajibika huko huko alipo. Ndio maana sana sana Libe Green Innovation sisi tunafanya kazi na jamii huko huko majumbani. Ina maana sisi tunaanzia katika level ya kule kule watu kuchambua zile chupa za plastiki na kutupatia sisi moja kwa moja na kuziuza, wanatuuzia sisi wenyewe na tunazichakata. Ina maana kama ni vyakula pia tunatafuta namna gani wa kurudisha vyakula vinaweza vikatengeneza mbolea, vinaweza vikatengeneza nini, kuliko kuvitupa kwenye madampo, kupeleka madampo kama Pugu site wapi. Mwisho wa siku ndo tunaona matokeo yako yanakuja na zinakuja huku baharini, kwa sababu mvua zinaponyesha moja kwa moja miti yote inamwaga uchafu wapi? Baharini. Mwisho wa siku na unakuwa baharini inatema uchafu. Ina maana uchafu, ina maana utakuta fukwe nzima imejaa uchafu. Na kama hakuna mtu wa kusafisha, je, inakuwaje? Kama sisi hivi tunajitolea na nguvu, vijana tunaamka saa 11 tunakuja kufanya usafi. Ina maana kama kuna wengine wapo majumbani tu hawajui kinachoendelea. Ina maana kwamba kila mtu inabidi achukue majukumu yake mwenyewe kama mwenyewe kufanya usafi akiwa nyumbani.
Shirika la Afya Duniani WHO kwa mujibu wa tafiti zake imeeleza kuwa upungufu wa usafi wa mazingira ni sababu kuu ya kuenea kwa maradhi duniani. Hivyo uboreshaji wa mazingira una manufaa makubwa sana kwa uhai wa dunia. Mjana Yusuf, Mlimani TV, elimu kwanza.